Oya, hii namba mbona ipo kwenye simu yako?
Namba ipi hiyo?
Si hapo umesave Sugar? Umepata wapi namba?
Oya mwanangu, namba mimi alinipigia. Akaniambia nimsave Sugar. Mimi nikamsave.
Oh, unamuelewa huyo mtoto? Yaani swali gumu alafu anajibu kilaini yani.
Sasa unataka mimi nikujibu vipi hapo?
Wewe mama unamfahamu?
Kivipi?
Mlishawahi kuonana?
Mimi sijai kuonana naye babu. Zaidi mwenyewe alinipigia na kama amekosea namba akasema niendelee kuisave tuendelee kuwasiliana.
Du, wanangu hii kesi nishakuwa ngumu tayari.
Alafu mimi kwangu hamna kesi yoyote. Sema nashangaa tu mchizi anaanza kuingia anga zangu.
Mimi sikuingii kwenye anga zako mwanangu. Zaidi ya mama mwenyewe tu kuleta shobo. Kwanza hata simjui. Alafu pia mimi sikujua kama nyinyi mna mahusiano.
Okay poa, sio kesi. Ah, na wake tu hawezi kutuvunjia ushikaji wetu.
Hayo ndio maneno sasa wanangu.
Kweli kabisa. Huo ndo wanaume.
Karibu shosti.
Asante bestie.
Hapa ndo magetoni kwangu. Karibu sana. Mgeni wangu, ungependa kunywa nini?
From now I'm full. Labda kwa baadaye inabidi ufanye mpango wa chakula.
Wewe nawe ushaanza kuniletea Vingereza vyako. Hayo baadaye unataka kula nini?
Chips yai. Kwa sababu kule ndo adimu sana.
Wewe tena. Haya, kuhusu hilo achana nalo, limeisha hilo. Maana kwangu ni kitu kidogo sana. Labda utaki kingine.
Wewe vipi, mbona ingia kwangu kama chooni?
Nimepiga simu zangu hujapokea. Unataka nifanye nini?
Nipokee simu kwa ule ushenzi uliotaka kunifanyia jana usiku.
Sasa ule ni ushenzi au starehe? Eh?
Sawa, ni starehe, lakini mtu anafanya kwa hiari yake, sio kama vile ulivyokuwa unataka.
Alafu hicho sio mimi ambacho kimeleta hapa.
Kimekuleta nini?
Twende Monchwali. Ndugu wa Jessica ameshafika na wengine hapo nje wanakuja.
Sasa kulikuwa na haja gani wewe kuja mpaka hapa wakati tulikuwa tunakutana tu huko?
Nimekupigia simu nimeona upokee na muda unazidi kwenda. Unafikiri mimi ningefanyaje?
Kwani wanazika hapa?
Hapana. Wanasafirisha leo hii hii maana mwili wake umeharibika sana.
Jamani, Mungu wangu ampumzishe kwa amani Jessica. Ila nyinyi wanaume mna roho mbaya sana.
Jamani, na mimi tena nimo. Kwani mimi nimehusika na hicho kifo?
Sasa wote si ndo wale wale. Wewe jana ulitaka kunibaka. Sasa una tofauti gani na wewe muuaji?
Kwani jana nilitaka kubaka au nilitaka tukumbushie?
Hebu niache huko. Kwani watu ndio wanavyokumbushia vile?
Sikiliza. Basi tufanye show fulani fupi hapa, sawa? Tukitoka hapa tuwe wepesi, afu na tuende monchwali. Sawa?
Kweli niache. Sitaki ujinga. Na ndio maana huwa sipendi uje kwangu. Kwanza tunachelewa, hebu tuwahi. Twende sasa.
Sasa mimi naenda kwenye mambo yangu, nitarudi baadaye kidogo. Sawa?
Jamani, tamisi uwepo wako dadi.
Lakini Raji si yupo.
Raji kasema pia anatoka.
Basi nitajitahidi leo kurudi mapema.
Itakuwa vizuri.
Ingia.
Dadi, kuna nini?
Hakuna mtu.
Hakuna mtu au mlinzi?
Labda. Hebu nenda getini kamwangalie mlinzi umuulize.
Haya, sawa.
Hivi ni kweli kabisa umeamua kuja kumalizia masomo yako hapa hapa Bongo?
Sio Bongo tu, nakuja chuoni kwenu.
Wewe, usiniambie. Yaani kama ndivyo unajua itakuwa ni unyama sana. Maana mimi kampani yangu karibia yote imeshaondoka.
Usijali bestie, this semester utakuwa na mimi.
Okay, alafu vipi kuhusu sehemu ya kukaa?
Inabidi nikaishi kwa dada yangu.
Jamani, mimi nilikuwa natamani sana ungekuja hapa tukae wote. Maana mimi niko peke yangu.
Kwa hilo sidhani kama litawezekana. Ila nitakuwa nakuja kukutembelea na kulala mara moja moja, sio mbaya.
Sawa, haina shida kama ni hivyo.
Hii namba ni ya marehemu mke wangu. Na je, ni nani ameleta hii karatasi?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Baby. Vipi?
Ah, hamna kitu. Sasa acha niende kazini. Sawa Malefu.
Dai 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 dai. Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia.
Mambo mema.
Poa.
Samani, tunaweza tukazungumza kidogo pembeni?
Da, kiukweli sina huo muda. Maana sioni kama kuna cha maana chochote tunachoweza kuzungumza.
Hivi nitoke huko kote kweli nije mpaka hapa nikose cha kuzungumza?
Yeah, inawezekana. Si unajua nyinyi watoto wa kishua hamnaga kazi za kufanya. Gari ipo full tank muda wote. Unapiga tu misele.
Okay. Wacha nizungumze hapa hapa ili ujue kama sija kupiga misele.
Na iwe short and clear. Maana ninataka kutoka.
Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza.
Sasa hapa wazee, shughuli ishakuwa ngumu.
Da, ngumu haswa.
Hapa inabidi kwanza ni renew line zangu, alafu ndo mambo mengine yataendelea.
Sasa tunaishije leo? Maanake tayari utumbo ushaanza kunicheza. Na ile mitungi tuliyokunywa jana. Yaani hapa ndo tumbo linazidi kunivuruga. Oya wazee, msicheke.
Kwani hapa wanangu kuna sehemu ambayo tunaweza tukapata tukazima 30,000. Alafu mimi baadaye kesho nitairudishia.
Sasa ndo nako nabakia tajiri.
Kuna mshikaji wangu mmoja hapo ni wakala. Ngoja tuende tukamcheki basi, maana mimi hapindui.
Basi fresh tu.
Sasa mbona uongei? Unaniangalia tu.
Tatizo nakosa hata namna kuzungumza Mima.
Lazima ukose kwa sababu ya matukio ya jana. Haya, na leo utaniambia nini?
Ni kweli mazingira yananihukumu, lakini kiuhalisia Hakuna chochote chenye ukweli ndani yake.
Hivi unaniona mimi mtoto sana, si ndio?
Hapana, haiko hivyo. Ila nakosa namna sahihi ya kukuthibitishia juu ya ninalolisema.
Basi sawa. Lengo lako si nikubaliane na uongo wako. Tufanye nimeamini haikuwa kweli. Kwa hiyo nini? Uende. Mimi nataka niondoke. Mamangu ananisubiria huko.
Kwa hiyo maana yake hakuna kitu ulichonielewa?
Mimi hata sijaelewa mwenzio kama nimekuelewa ama sijakuelewa. Ila kwa kuwa umeforce kueleweka, basi tufanye nimekuelewa. Haya, mimi nataka niende zangu. Unanichelewesha.
Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema nataka nini, mimi nitakupatia.
Kwa hiyo nawe unaweza ukaenda. Ondoka.
Dai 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 dai, uwepo wako furaha yangu, tunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia, takupa vyote, nitakupa mimi, takupa.
Dickson, nimekuja kusikiliza wito wako.
Nashukuru bosi.
Niambie.
Bosi, nilikuwa nahitaji kuchukua kalikizo kafupi, niende nje ya mji nikapumzike ili upepo mchafu uweze kupita.
Sawa, nimekuelewa na ni wazo zuri pia.
Nashukuru kama utakuwa umenielewa.
Mimi nimekuelewa na una baraka zangu zote,
Sawa.
ila nataka uwahi kurudi. Nina dili la moto sana.
Ni dili gani hilo bosi?
Tulia Dickson, mambo mazuri hayataki haraka.
Sawa mkuu, ngoja niwe mpole.
Tulia, utafurahi.
Shoga yangu, hebu jaribu kumwelewa mwenzio, usiwe hivyo.
Tatizo la Raji, ana umalaya wa chini chini.
Mbona mimi nimeongea naye ameniambia hana mahusiano na hao watu unaoniambia.
Hawezi kukwambia ukweli wewe, sababu anajua wewe ni rafiki yangu wa karibu.
Hapana, hebu jaribu kumpa nafasi. Mimi ninavyomuona Raji anakupenda.
Unamtetea kwa sababu kashakuwa rafiki yako.
Hamna, huo ndo ukweli mimi nakwambia sasa. Hebu ngoja nitakupigia.
Nafasi nyingine.